Kampuni moja hivi. Kwenye movie zetu zile zamani kulikuwa kunapita tangazo. Ilikuwa inapita tangazo na kumbukumbu tena la simu silitaji. Sasa ni muda wa tamthilia zetu tuweke matangazo mule. Niwaombe wasanii wa Tanzania muwe hodari kwenye kufanya kazi, msio walalamishi. Pale panapotokea tatizo kaeni chini. Muwe hodari katika kuhakikisha kazi ni ajira, sanaa ni ajira kama alivyoiona Dr. Samia Suluhu Hassan. Sanaa ndio kila kitu. Sasa hivi, zamani walikuwa wanaheshimika sana waganga wa kienyeji, lakini sasa hivi huko tulipokwenda huwezi amini. WAKOREA tulipojitokeza tuna bendera zetu za Tanzania, wanatupisha njia tupite. Maana yake nini? Maana yake cha kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kujenga mahusiano mazuri na nchi mbalimbali. Unapojenga mahusiano mazuri, sio unajenga unajiwekea wewe akiba, unatutangaza na sisi wananchi wako wa Tanzania ili tupite katika njia sahihi. Nimshukuru sana Rais. Lakini nimwambie Mheshimiwa Rais, sio wote watatupenda. Wengine watatubeza, hawana lolote, wameenda kutembea, wameenda nini. Hatuwezi kupendwa wa Tanzania, tuko milioni 64. Lazima milioni 2 au milioni 1 watuseme, milioni 55 watusifie. Kama tunasifiwa na milioni 55, Mheshimiwa Rais ana focus na watu milioni 55. Katika watoto 10 lazima utampata mtoto mmoja anawaza kuuza mali tu yeye. Yeye hataki kusoma, hataki chochote, kazaliwa tu mara kashika kibuyu, mara kashika. Ukiona umezaa mtoto siku ya kwanza, siku ya pili kazaliwa, kaanza kushika TV, jua huyu mwizi huyu. Usifocus naye sana. Unamuignore tu na maombi. Lakini sisi hatujaanza kushika TV. Na 90% ya wasanii wa Tanzania wote niwapongeze, ni juhudi zao wenyewe, wamepambana wenyewe. Narudia hapo na naomba hapo mnisikilize vizuri. 90% ya wasanii wa filamu wa Tanzania ni juhudi zao wenyewe, wamepambana wenyewe mpaka hapa walipofika. Lakini serikali ya Dr. Samia sasa inataka kusema mwisho wa kupambana mwenyewe. Kuna serikali ambayo mtashirikiana nayo tupambane wote pamoja. Kwa hiyo invest inayowekwa na Dr. Samia katika serikali yetu, lazima kwanza kila msanii apite kifua mbele akisema asante mama. Lakini vile vile juhudi zinazofanywa na Dr. Samia kwa nchi yetu kimaendeleo na kwenye kila sekta ni juhudi sio za kubeza, ni juhudi za kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa mama. Kazi ya mama ni kuhakikisha watoto wake wote, awe chizi, awe taira, awe nani, mama atabaki kuwa mama. Baba anaweza kukimbia mtoto muda wowote, mama ataweza kufa na mtoto wake muda wowote. Ndio anachokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Anahakikisha kila sekta anaisimamia vilivyo, anaisimamia kwa weledi mkubwa ili aje aache alama hapo baadaye. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, asanteni sana. Mmetuheshimisha sana. Mlikuwa mnatufuatilia kule na sisi hatujakata tamaa. Tunawaahidi kwa niaba ya wengine tutashirikiana na TV station zote kufanya vitu vizuri. Nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari, nishukuru Azam Media kwa kurusha live, nimshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kwa kutuona sisi tunaweza tukawafungulia milango wengine na tukaandikwa katika kalamu na wino wa dhahabu kwa ajili ya watu wengine. Sisi ni vielele tu wa kwanza, lakini watakaonufaika na mradi huu ni vizazi vyetu vya kesho na kesho kutwa. Sisi tumeenda kufungua milango, watoto wetu, wasanii wachanga wanaokuja ndio wataenda kunufaika na mradi wa Korea, sio sisi. Sisi tutatajwa kwa majina waliendaga, lakini watakachovitumia vyombo hivi ambao tuliendaga sio sisi. Watoto wetu, marafiki zetu na wasanii wachanga wahakikishe wanabaki katika kumbukumbu ya kumkumbuka Dr. Samia, ndio alilianzisha hili na ndio maana na wao watakuja kufanya filamu zenye ubora. Baada ya kusema hayo, asante sana, Mungu awabariki na watakia kila la heri, mchana mwema. Asante.